Hello, weekend imekuwaje? Yangu imekuwa fiti sana, siwezi complain. Although hakuna do ni kubaya, but we move on na tunakaa tukiwa positive. Saizi my heart bleeds sababu ya yule mtu mwenye anafanya kibarua siku hizi Kenya. Manze ni kubaya, mtu anafanya kibarua anapata 400 na uko na familia, na unajua wengi wako na familia yenye inabomoa unga kilo 2 kwa siku moja. Hebu imagine ununue unga, ununue mafuta, ununue mboga. By the way, huyo mtu anabaki bila kitu na familia imekuwa ikule hata haijashiba. After hapo ako nyumba ya kupanga. Manze, mtu wa kibarua saa hizi ako na struggle mara mbili. Struggle ya kwanza ni kupata hiyo kibarua. Struggle ya pili ni kupangia hiyo pesa yenye anapata. Imagine kama huku kwetu wanapewa 400 per day and you have a family. Sema uko tu na watoi wawili na unaishi nyumba ya kupanga. Manze, maisha ni ngumu. Huyo mtu by the way hata sijui, hata ukijaribu kumfanyia hesabu unamhurumia tu. Tukiona mtu yote mwenye unapea kibarua kwako, kuwa mzuri kwake, mtreat vizuri. Kama kuna kitu inabaki kama kaunga kwako mpatie, kama ni kamchele pia unaweza mgawia, at least aweze kujikimu kimaisha. Sababu sasa watu wengi wa vibarua, hata rehab saa hii by the way, sijui biashara ya rehab saa hii inafaa hata ifungwe, sababu sasa hiyo 400 hata kama unakunywanga, hata kama unachonganga, hata hakuna hata ya kuvuta sigara ya 10 bob yenye inabaki. So sad, too bad, but tafanya aje? Tukae tukiwa positive, tuseme tu tunajua mambo yatakuwa poa, na kwa kila ugumu kuna jambo mzuri inakuja. Tuamini na tuendelee kujitia moyo, kupiga moyo konde. Manze, tusonge sana. Positive vibes always everywhere. Peace out. Have a good week.